Unavyosema hivyo unamaanisha nini?
Yaani hapa kuna mwanangu huyo. Huyo rafiki yangu. Kantuma ni moja kwa moja anataka kuoe.
Sijakaa rafiki yako au mwizi mwenzako anasemaga shangazi kila siku mnaenda huko mnaiba mkaniletea mimi matatizo.
Binamu huyo sio mwizi. Huyo mbona mtu poa tu, kijana mmoja tu smart nini, kantuma nikuletee hizi hela, ununue vocha, baadaye muwasiliane.
Mimi sizitaki hizo pesa. Na hizo habari za kunikoalia koalia mabwana mimi sitaki. Ukiendelea nitamwambia shangazi.
Umeona hapo dharau hadi huku, umeona umekuja umelima hadi huku, alafu mazingira yao mpakao ndo huku, alafu anachukulia baridi, umeona mazingira haya huku haya. Huku kote wamekuja kulima sasa huku hao. Sio anachukulia baridi, wanatuchukulia sio wanyonge, wanatuchukulia sio poa. Sema angalia kabisa mzee, mimi utakuja kunipa kesi kwa sababu ya hili shamba ujue. Hili shamba mimi nimeliclaim na nilio yote yani mipaka yote mimi naijua. Angalia sasa huku umekuja sasa. Sasa pigo gani anatuletea? Hizo pigo mimi simaendesha hata kidogo. Alafu mimi dakika ya mwisho mimi hili shamba ujue nina malengo nalo ujue.
Nikisema unavuta bange nitakosea? Nikisema unapatwa na wazimu nitakutusi? Lakini ndio hali halisi. Huku kumelimwa leo. Mipaka niliyokuonyesha mimi ni mnazi ule, mnazi huo, mnazi huu, mnazi huu na mnazi ule kule. Huku ni kwao. Hapa nililima mimi, sio leo wala jana, kwa ajili ya kusafisha njia. Na wewe nilikuita ukanisaidia kulima hapa, ukumbuki hilo?
Ah, kweli mzee tulilima hapa wote. Alafu si unajua mimi nimesahau bana mzee bana. Ila kimazingira wenyewe sema hapa wenyewe mzee hapa muhimu kishenzi hapa kupigana leo mipaka au tupige hizi nini hizi michongoma huko kote tupande ili mradi tusije tukasumbana nao. Ah, wenyewe si unajua sukuma wameausho utakuja kuwatoa toa ujue. Labda dakika mwisho tuonekane jao yani. Wewe mwenyewe mzee unajua ili shamba ujue kitambo ujue.
Hakuna sababu ya kupoteza muda kukaa hapa. Kwa hili mimi naona ni upuuzi tu.
Oa mzee hapo wenyewe baridi tu. Si umesema kwenye mnazi huu?
Usinisumbue siku nyingine kwa vitu vya namna hii mimi.
Sema hapo mzee muhimu kupanda michongoma hapo dakika mwisho asije kutuletea miayusho.
Haya, njoo upande.
Oa Ahmedi. Vipi mwanetu?
Ah, poa basi, subiri. Niambie mwanangu.
Oa dua vipi mwanangu?
Kama kaa, umejuaje kama nipo?
Ah, mimi sinajua mwanangu, ushapiga michongo lazima uje uswazi huko Uswahilini ya.
Au sio? Zaidi. Sema nini mwanangu? Michongo nini? Michongo nimekuta laki tu.
Ah, wasema nini ujue Medi, ujue anachukulia poa ujue. Wewe Medi, sasa tushapiga mchongo kama hivi afu unachukulia baridi unachezea chezo uongo.
Mwanangu nimesaka kote hapo wenyewe nimekaza na mwanangu paka kupata hiyo.
Ah, sema Medi wewe unachukulia poa kweli kweli mshikaji wangu. Ah, wewe unachezea chezo baridi mwanangu sasa.
Hamna mwanangu.
Da. Sasa ndo nini mwanangu, piga hizi tunazoleteana mwanangu. Da. Sasa baridi kanyaga bambalo kwanza.
Ah, mwanangu michongo yote inanigia teni mwanangu.
Ah, wewe kanyaga kwanza, mimi sinakwambia shida kwanza.
Bali.
Sikia sasa. Hii hapa ni 90 hapa. Sikia, shika hii change.
Ah, Mwanangu yote unanigia mie.
Sasa mimi si mwanangu, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeona hapo michenji? Hilo bambalo kanyabia.
Au si? Bali.
Hilo liweke dosho. Sema hiyo michenji hapo hiyo mpelekee dada yako.
Ah, mwanangu maisha yote tunamtia mtoto mzuri hela zote.
Edi, wewe hujui tu kuhusu mapenzi. Yaani pesa kwenye mapenzi ni ulimbo tosha ni mwanangu. Ninapokuambia mpe hizo pesa afu uone mimi ninavyomkamata mtoto.
Au si?
Mwanangu.
Baridi mwanangu, basi mimi ngoja nizifikishe.
Sema hiyo 90 mwanangu chafu yangu afu vipi umesikia? Ukishampa wewe muelekeze tu mwanangu, wa mwanangu kakupea badusu kama vipi nunua vocha na kupa namba hizi hapa hizi mkono.
Ila baridi.
Mimi lazima niseleleke.
Poa mwanangu. Basi poa, mimi ngoja niingie hivi.
Au vipi? Angalia sasa Medi mwanangu usilete ugaigai afu dakika ya mwisho kakanyaga 90 hiyo ujue.
Au sio?
Eh.
Poa poa mwanangu.
Vipi mzee Chela? Ah, umetoa ndugu yangu wangu huko sielewi. Makaduka nimefunga kule.
Juma, usinifanye mimi sina akili. Mimi nimekuita kwa tatizo langu. Umenipa pesa. Kumbe pesa umenipa za kiini macho, umechukua pesa zako mwenyewe.
Mzee mimi kwa chama mzee Chela? Au kosa langu kuazima hela? Yaani mimi hela vivi na kidogo kidogo hata mtu 1000 2000 nimetunza mzee Chela mpaka imefika thamani hela ile. Nimekugaia leo ngupela chuma ulete.
Humu ndani nakaa peke yangu. Msindo amekuja hapa, hakuingia ndani, ameongea kuhusu masuala ya mipaka. Tumeondoka paka shamba. Nimeangalia, tumerudi hapa. Hakuingia ndani, kaondoka. Nimeingia ndani mwenyewe kutazama pesa hakuna.
Mzee ushaibiwa. Huyo mwana ndo alokuibia.
Mimi naibiwaje?
Mzee wewe na mipango. Mipango yao migumu sana kuwajua. Inawezekana kipindi wewe anachukua mwenda shamba huku dogo Medi anaingia na kuibia.
Ah, kama yananiingia kidogo. Msindo amekuja hapa anabwata sana ya kwamba watu kule wamevamia mipaka yetu. Tumetoka tumeenda shamba. Nilichokiona kule tofauti na alivyoeleza. Amedai kwamba sijui wamevuka mpaka, wamelima mpaka sehemu yetu. Wale watu wamelima. Tena katika kulima kwao hawajafika hata kwenye mpaka.
Sasa umeona sasa mzee wangu. Chunguza.
Hili ataniua. Mimi sitakubali. Lazima nitakwenda huko huko na nionane naye. Haiwezekani mimi nakopa pesa kwa ajili yake, alafu yeye anakuja anaiba tena pesa hiyo hiyo. Ina maana ananitia kwenye matatizo zaidi. Bwana, naomba wewe utakuwa kama shahidi wakati ananiua. Twende. Haiwezekani mimi nakopa pesa kwa ajili ya kumsaidia yeye kulipa deni, alafu leo yeye anachukua pesa hiyo hiyo. Ah, twende ndugu. Mimi huyo atanieleza mwaka huu. Ataniua huku huku.
Kwani wewe Medi unanitia nini? Si tungeongea tu hata huko lakini.
Ah, binamu bia nikupange. Yaani unajua una nyota sana yani. Yaani hapa kijijini kuna wasichana kibao, wanawake kibao, yani mademu kama wote. Lakini wewe umekuja juzi tu. Kuna bonge la nyota yani.
Unavyosema hivyo unamaanisha nini?
Yaani hapa kuna mwanangu huyo. Huyo rafiki yangu. Kanituma ni moja kwa moja anataka kuoe.
Sijakaa rafiki yako mwizi mwenzako anasemaga shangazi kila siku mnaenda huko mnaiba mkaniletea mimi matatizo.
Binamu huyo sio mwizi. Huyo mbona mtu poa tu, kijana mmoja tu smart nini, kanituma nikuletee hizi hela, ununue vocha, baadaye muwasiliane.
Mimi sizitaki hizo pesa. Na hizo habari za kunikoalia koalia mabwana mimi sitaki. Ukiendelea nitamwambia shangazi.
Ah, binamu. Mtu akatai hela, mtu anakataa maneno.
We Msindo, toka nje hapa.
Faza vipi mbona kama hivyo?
Wewe usinifanye mimi sina akili. Umekuja kunizugazuga pale. Twende shamba, kuna matatizo ya mipaka, kumbe sio. Umepanga na wenzio mbinu, mimi natoka pale na sahau mlango wazi, unaniibia pesa yangu. Naitaka pesa yangu.
Kwa hiyo Juma ndo umemwambia mzee mimi nimechukua hela uongo?
Sikiza nikwambie, upolawesha tumemkia hapo hapo. Wewe umemwambia babako hela, mrudishie hela yake.
Ujue Juma unazingua kishenzoa faza. Sisi tumetoka wote Uswahilini hapa, mimi nikarudi zangu hivi, mimi muda gani nimeenda kuchukua hela?
Wewe nimekuzaa mimi mwenyewe, huwezi kuniongopea na tabia yako naijua. Mimi nataka pesa yangu.
Ah, mzee mzee ujue mimi nakuheshimu ujue mzee.
Nipe pesa yangu. Pesa yangu nipi? Nauliza pesa yangu utanipa au nipi?
Mzee ujue mimi nakuheshimu angalia mzee.
Utanipa pesa yangu nipi?
Tuache hayo. Unajua sister, tangu nilivyokuona hapa kijijini, kwanza nafsi yangu imetoka kukupenda yani. Mimi bwana yangu nataka nikuoe. Niishi na wewe. Tuwe kama mke na mume.
Sawa, nimekuelewa, nimekusikia, lakini nakupa pole kwamba mimi nina mtu wangu naye anahitaji kunioa. Kwa ungetafuta mwanamke mwingine.
Sikiza nikwambie. Yaani wewe usiruke ruke. Yaani mimi sina nia mbaya kwako wewe. Yaani mimi lengo langu ni nzuri sana. Hata kukwambia neno hili sio baya. Wewe naomba unisikilize.
Sawa, najua unitanii, hata wewe ulikuwa naye hanitanii pia, ndio maana mpaka anataka kuja kunioa.
Yaani wewe ndani ya kijijini hapa hata mwezi hujamaliza. Leo upate mtu. Sio unajua unaniongopea. Kweli kuwa serious, yaani situkutania hata mara moja yani. Mimi nakupenda. Bwana, maji kweli utakuta kweli maji huko?
Maji yapo, kwani umeenda leo hujayakuta?
Ah, sijui maana sasa hivi jinsi ukame sijui nadhani kama atakuwepo.
Hamna, maji yapo.
Afu Juma uje pigo unazotuletea wewe kwa sababu na kibanda chako kile, afu ndo tuletee pigo kama hizo tuchukue madada zetu. Kwa natamba ni.
Sasa wewe swala duka na kuhusu nini? Na nyewe fungua muuze muone.
Nyie vipi, mbona mnakuja hapa hata hamna hata salamu, hamna hata ustaarabu, mnaanza kugomba gomba, kwani vipi?
Wewe sister ujue mpaka sasa hivi maji hujabeba ujue. Bi mkubwa mimi kanipangilia sister yako toka atoke hapa mpaka sasa hivi hajarudi.
Si ndo naenda kuchota sasa hivi.
Unachota wapi unakaa unaongea na huyo mkuda?
Kwani kisimama naye kuna ubaya gani?
Afu mbona unachukulia baridi wewe? Unajua hata kijiji si walivyo au unasimama simama nao tu.
Yaani washikaji wanafanya.
Ah, wewe Juma tulia basi.
Yaani kama
Juma usiongee. Au Juma anataka tufanye sisi nini? Mazingira yani leo nini?
oya mwanangu.
Oa Juma tulia bwana.
Oya oya, oya dogo.
Oa Juma tembea bwana.
Mwanangu naomba acha baskeli.
Tembea bwana Juma bwana,
Nyie vipi
Acha baskeli.
pigo gani? Ah, wewe tulia hapo hivyo bwana Juma tembea
lakini mwacheni kaka watu.
Acha.
bwana. Unatutisha.
Yaani hao wao unawaweza.
Sasa sikiliza. Oa mwanangu, sikia ngombe.
Haya maji sio yako. Sawa kijana?
Baridi. Poa.
Haya.
Sikiliza oa damu yangu. Usialeta mbele mazingira ya kututisha au sio bwana? Tunamuonesha baadaye.